Na changamoto iliyoikuta ya moto, nataka nirudie tena kusema kama mtoto wa maskini mimi nilitoka Bupandwa Mela mpaka Dar es Salaam na leo ni mbunge wenu, basi inawezekana kwa mtoto yoyote wa Tanzania kufanikiwa bila kujali ametoka wapi. Tumeelewana mpaka hapo? Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kati yenu hapa mliokaa hapa mnanisikiliza, yuko Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa. Yupo. Kati yenu hapa mnaonisikiliza yuko daktari bingwa wa mishipa na ubongo, yuko hapa. Kati yenu mnaonisikiliza yuko waziri mkuu wetu pengine wa mwaka 2035 2040, yuko hapa. Na huyo waziri mkuu ni wewe unayeniangalia. Inawezekana haiwezekani? Wangapi wanasema inawezekana? Wangapi wanasema inawezekana? Kwa hiyo inawezekana, na mimi ni mfano kabisa wa ninachokiongea. Miaka mingi, sio mingi sana iliyopita, nilikuwa nakaa Bupandwa. Nikiwa Bupandwa nilikuwa kama nyinyi, na mimi nilikuwa najipuuza kama baadhi yenu mnavyojipuuza. Nilikuwa naona siwezi kuwa chochote kwa sababu nimezaliwa Bupandwa. Tumeelewana? Lakini akaja mtu akaniambia maneno kama ninayowaambia nyinyi. Akaniambia wewe unaweza kuwa mtu mkubwa siku moja. Tumeelewana? Nikayachukua yale maneno nikajiamini, afu nguvu ikaibuka ndani yangu, uwezo mkubwa sana ambao nilikuwa sijawahi kujua kama ninao, ghafla nikaugundua ninao. Nikaanza kufanya vizuri sana katika maisha yangu. Kwa hiyo hapa mlipo hapa, Mungu amewaumba kwa mfano wake. Kila mtu ana akili kabisa, hata kama wenzako wanakupuuza. Wote tunafanana, sawa? Lakini uwezo wa kutumia akili zetu tunatofautiana. Kwa hiyo nataka kuambieni, safari ya kuelekea huko tunakokwenda ina changamoto nyingi. Moja ya changamoto ni pamoja kama hii tulioipata. Sio rahisi kufanikiwa. Lazima kuna vitu njiani vinajaribu kuzuia usiende unakotaka kwenda. Ni kama hii ya moto. Kuna watu leo wameunguza matranki yao, uongo kweli? Kuna watu wameunguza nguo zao, uongo kweli? Kuna watu wameunguza vitabu, uongo kweli? Lakini hiyo haituzuii kuendelea na safari yetu. Safari lazima iendelee. Safari lazima ifanye nini? Safari kwenda mafanikio lazima iendelee, hata kama kimetokea nini. Kwa mimi nimekuja hapa kuwapeni pole. Na mimi kama mbunge wenu niko pamoja na nyinyi kwenye swala hili. Niko pamoja na nyinyi kabisa. Nitashirikiana na nyinyi kurejesha hali kwenye kawaida ili tuweze kwenda mbele pamoja. Nachowaomba nyinyi kimoja tu, mtulie. Fanye nini? Mtulie na muachane na hofu. Najua swala kama hili likitokea kuna hofu nyingi sana, si ndio? Wasiwasi mwingi, unaogopa hata kuingia ndani, sawa? Ukiingia ndani hivi unasikia harufu ya moto, uongo kweli? Nataka niwahakikishie serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan haitawaacha muangamie, haitawaacha muumie. Ndio maana RPC yuko hapa. Mmemwona RPC? Ametoka Mwanza kuja hapa ili kuhakikisha nyinyi mnakuwa salama. Ndio kazi ya serikali yenu, kuhakikisha nyinyi mnakuwa nini? Salama. Tutahakikisha mko salama, na yeyote ambaye ana nia mbaya ya kudhuru watoto wetu tutapambana naye.
Nyehunge safi. Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Eric Shigongo, tulipata taarifa kwamba pametokea ajali. Hiyo tulipata taarifa kwamba kuna nini? Ajali. Lakini ajali yenyewe inahusisha jengo la bweni ambalo kuna wanafunzi wa advanced level wanalala hapo. Na bahati nzuri shule ikachukua hatua za haraka kuhamisha wakati wanafikiria jinsi ya kufanya kuhamisha eneo salama zaidi. Lakini eneo salama zaidi lenyewe likapata ajali vile vile ya moto. Kuanzia hapo tukapata alamu kubwa zaidi kwamba huenda hiyo sio ajali. Na mmemsikia hapa mheshimiwa mbunge alivyosema, serikali kwenye hili haina mchezo wala haina mzaa. Kama kuna mtu yote alihusika, yeye ni kioo na sisi ni jiwe. Yeye ni nani?
Na sisi serikali ni nini? Inaweza ikatoa hata draw. Sio ushindi tu, hata draw anaweza akapata akiwa na jiwe. Kwa hiyo nawahakikishia kama kuna mtu yoyote iwe miongoni mwa jumuiya hii ya shule au nje ya shule, huyo kwa kweli tutaenda naye sambamba na serikali, hata siku moja haijawahi kushindwa. Mtu yoyote ambaye mnamtilia mashaka, msiache kuripoti mashaka hayo kwa uongozi wa shule. Na kila mtu kwa mujibu wa katiba nchi yetu, kila mtu ni mlinzi wa nini? Wa nchi hii. Kila mtu, katiba nchi hii inatambua kila mtu ni mlinzi wa nchi hii. Lakini wahakikishie kuanzia siku ya juzi tumeongeza ulinzi madhubuti zaidi shuleni ili muweze kufanya masomo yenu vizuri. Na mimi kwa niaba ya Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza pamoja na maofisa ambao nimeongozana nao, niwatakie heri na wahakikishia tena kwa mara ya pili, nendeni madarasani, msiwe na hofu yoyote ya moto au kitu chochote kile. Na kuanzia sasa hivi nimewaambia kwamba ulinzi hapo umefanya nini? Umeimarishwa maradufu.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.